Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts na ukurasa wa Tiba Facts kule Facebook. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na leo nitakuja kukufundisha au kukuelekeza ni jinsi gani hizi elimu za kirohania, yani elimu ya Barahatihi na elimu ya Abjad zinavyofanya kazi. Kwa nini tuelekezane hili jambo? Nimekuwa nikipokea maswali mengi, hususan kwa wale walionunua vitabu na wakawa wanavifanyia kazi. Maswali yamekuwa mengi, mfano wa maswali yaliyojirudia mara nyingi kwamba shehe, je, ninaweza kuanza kuitumia elimu ya Abjad au elimu ya Barati bila kukaa riadha? Kwa sababu elimu hizi mbili zote zina masharti ya kukaa riadha. Ukisoma kwenye Abjadi, ukisoma na kwenye Barati, utakuta kuna masharti ya kukaa riadha. Sasa hili swali limekuwa likijirudia kwa wengi wa wauliza maswali, wamekuwa wakirudia hili kwamba inawezekana nikatumia hizi herufi au haya majina bila riadha, au lazima nikae riadha? Sasa haya ndio maswali ambayo yamekuwa yakirudia sana. Mengine mengine ni ya kawaida, ila kwa haya maswali yaliyojirudia ni ya muhimu kweli watu wakayajua, lakini vile vile tutoe majibu yakoje. Sasa nimependelea kuzungumzia hizi elimu mbili kwa sababu zote zina sharti moja la riadha. Inamaanisha huu ndio utaratibu ambao mtu akiufuata basi majibu ya kile anachokitafuta anaweza akakipata. Lakini akienda kinyume anaweza asipate kile anachokihitaji. Kwa hiyo leo tutajifundisha elimu hizi mbili jinsi gani zinavyofanya kazi. Sasa ukisoma katika elimu ya Abjadi katika masuala mazima ya zile sheria, ukisoma kipengele kile kinachosema sheria za kufanya urafiki na herufi za abjadi ili kupata mahudamu wa herufi hizi. Kwa nini ufanye kwanza urafiki na herufi hizi? Sasa hapo ndipo swali letu limepoanzia, na kwenye Barati ipo hivyo hivyo. Kuna kipengele kinasema kufanya urafiki na mahudamu ya majina ya Barati. Tena kule wamesisitiza kwamba kama mtu atashindwa kukaa riadha, basi awe anasoma tangalau siku moja moja yale majina ya Barati, kwamba kila siku anasoma hata mara moja ile Barati Barati kariri kalita tili mpaka shamkabaruhum, alafu anakusudia kuhitaji urafiki na mahudamu wa majina yale, ya lengo ya kuzoea. Sasa kwenye abjadi kuna kipengele kinasema sheria za kufanya urafiki na herufi za abjadi ili kupata mahudamu wa herufi hizi. Anasema mambo yafuatayo ni muhimu kuyazingatia pindi utakapotaka kufanya urafiki na herufi hizi ili uweze kupata mahudamu wa herufi hizi. Kumbuka kwamba herufi hizi za abjadi, kila herufi moja inashikiliwa au inatumikiwa na watumishi au mahudamu zaidi ya 70,000. Yaani wanakukumbusha kwanza. Kumbuka kwamba kila herufi moja katika zile herufi za abjadi zinashikiliwa au zinatumikiwa na mahudamu au watumishi 70,000. Yaani zaidi ya 70,000. So tunaanzia hapo. Hizi ni elimu za kirohania. Tunaposema elimu za kirohania ni zile elimu zinazovihusisha viumbe vya kiroho, ima kutoa msaada au kukusaidia au kufanya maamuzi ambayo kibinadamu yameshindikana. Ehe. Tunaposema abjadi kuna wengine watakuwa tumewaacha wanashindwa kuelewa abjadi ni nini. Abjadi ni zile herufi zilizo Zilizotumika au zinazotumika kuikamilisha au kuiunda au kuiandika Qur'ani ikasomeka kama tunavyoifahamu. Mfano ukasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, au sura zingine qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, au qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa, au sura yoyote ile, zile herufi unazozisoma ili ukamilishe ile aya au sura nzima, zile herufi zilipoungana au ni muunganiko wa herufi 28 ambazo ndo zinaitwa abjadi. Tena katika hizo herufi 28 kuna wakati zinafupishwa ili kukwepa usiseme alifu b t th mpaka ye, unaweza ukasema abjadi, hawazi, hutwi, kalman, safas, karashati, fakhadha, bwadhaga. Haya ni maneno 8 unakuwa umeyasoma, unakuwa umekamilisha zile herufi zote 28, kwa sababu haya maneno 8 yamekamilisha au yamekusanya herufi zote 28 zipo hapa. Kwa hiyo sasa hizi herufi, kila herufi moja ina mtumishi wake au ina watumishi wake wanaoitumikia hiyo herufi. Ndio maana unaposoma hivi vipengele vya abjadi utaambiwa herufi hii ukiandika mara kadhaa au ukasoma mara kadhaa utapata nini? Sasa sio herufi ndio inajibu, wale wanaoitumikia ile herufi ndio wanaojibu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa ametengeneza urafiki na wale watumishi wa herufi ile, ndipo atakapoweza kupata nini? Majibu. Sasa tunarudi kwenye swali letu. Je, ninaweza kuzitumia herufi za abjadi zikanijibu kabla sijakaa riadha? Ni kweli zinaweza zikakujibu, kwa sababu hizi zote ni elimu zinazohusisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua. Mwenyezi Mungu anapotaka kujibu anaangalia vitu vingi. Anaweza kaangalia shida yako ni kubwa kiasi kwamba wewe umeona kwamba hakuna kwa kukimbilia isipokuwa kwake, akaona tu kwa hilo tu akujibu Mwenyezi Mungu. Lakini pia anajibu kulingana na utaratibu, mtu akifuata utaratibu. Ndio maana kila jambo limewekewa utaratibu, natakiwa mtu asome. Mfano katika Uislamu huwezi ukaswali bila kujifundisha hiyo swala yenyewe. Ujue kwanza msingi wa swala unaanzia kwenye uzu, utoke kwenye uzu uende kwenye nguzo za swala, suna, sijui nini, ndio ukamilishe swala. Kwa hiyo lazima watu wasome. Kwa hiyo kila jambo limewekewa utaratibu. Sasa kuna wakati ukifuata utaratibu ndipo inakuwa njia nyepesi ya kufanikisha jambo hili. Sasa huu utaratibu ndo wengi, wengi wanaona ni mgumu. Kifupi, wale wote wanaotamani kutumia herufi au majina ya Barati, yani herufi za abjadi au majina ya Barati, na washauri wazingatie zile sheria za kufanya urafiki na mahudamu. Kwa nini ufanye urafiki na mahudamu? Kwa sababu zifuatazo. Utakapokuwa wewe umekinunua kitabu, mfano tulitoa ofa ya Ramadhani, tukaja tukatoa ofa ya Pasaka na Karume Day. Kwa takribani hizo huo muda huo ni takribani watu zaidi ya 200 wamenunua vitabu. Na huenda tunavyozungumza hivi wewe ndio ulianza kuvimiliki vitabu, lakini kabla hapo kuna watu zaidi ya 1000 wameshamiliki vitabu vyangu vya kielimu za tiba, ikiwemo vitabu vya Abjadi, Barati, Qurani, Maajabu ya Mitishamba, Ulimwengu wa Majini, Furaha ya Ndoa, sijui Mwongozo wa Tabibu, Tiba Mbadala na vingine vingi. Washamiliki wengine huko nyuma na wengine wanaendelea kumiliki, na bado fursa ya kuvimiliki ipo kwa sababu tu ni maamuzi yako mwenyewe. Sasa huenda wewe ulikutana na vitabu hivi ukasoma hizi sheria, lakini ukasema mbona hii sheria ni kama vile ni mzunguko mkubwa, kwa nini nisiingie tu moja kwa moja kuzitumia hizi herufi? Kwa sababu naona faida zinanivutia. Na ni kweli ukianza tu kusoma kwenye alifu pale unakutana kuna faida nyingi kweli kweli. Sijui kupata utajiri, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya vile. Faida kwa mfano kutekelezewa haja ya jambo lako, alifu hiyo inaweza kukutekelezea. Kupata uwezo wa kuongea na kiumbe wa aina yoyote, mfano wadudu, wanyama, ndege na kadhalika. Kupitia alifu hiyo unaweza ukaweza kuongea na wadudu au wanyama au ukazisikia zile lugha zao. Na nimeshatoa klipu zake nyingi tu na shuhuda nyingi waliofanya na wakaweza kuongea na wadudu au kusikia lugha za ndege. Vile vile kuna zile herufi, mfano kupata cheo, kupata utukufu, heshima mbele ya watu, kupata siri za watu.
au wanyama, ndege na kadhalika, kuijua siri ya mtu kama unataka kujua siri anayokuficha, kuhifadhi mali zisiibiwe na kadhalika. Sasa mtu anaposoma hizi faida anasema, kwani tu nisiingie kuanza kuitumia hii herufi? Anaona kwenda kwenye riadha ni kama vile ni long way, yani ni njia ndefu sana. Pana, iko hivi. Nisikilize vizuri, kama wewe ndio ulikuwa unatamani kuzitumia hizi herufi, tena nagusa Barati na Abjadi kwa wakati mmoja. Yani haya nayoeleza hapa kwenye Abjadi na kwenye Barati ipo hivyo hivyo. Kuna vipengele vidogo tu ndio vimepishana hapo ambavyo vitakinzana huku au kipati kule. Kwa mfano kwenye riadha ya Abjadi, mambo unatakiwa kuyafanya ni kusoma yale maneno 8 yaliyokusanya herufi 28 za Abjadi. Yaani baada ya kusema alifu, b, t, th mpaka ye, wewe unatakiwa usome Abjadi, Hawaz, Hutui, Kalman, Safas, Karashati, Thahadha, Bwadhaga. Unairudia, unairudia ndani ya masaa 24, yani siku nzima, haya maneno huo umeshatamka kwa idadi ya mara 4444 na sio vinginevyo. Kwa hiyo unaweza ukayagawa kila baada ya swala nitasoma mangapi, nitasoma mara kadhaa, lakini uhakikishe masaa 24 yanatimia. Hii idadi huo umeitimiza. Unaweza ukataja kadhaa ukapumzika, ukataja kadhaa ukapumzika, lakini masaa 24 yanakamilika na wewe umekamilisha hesabu hii. Lakini kwenye Barati yenyewe husomi hayo maneno, unaenda kusoma yale majina sasa. Barati, Barati, Kariri, Kariri, Tatili, Tatili, Turan, Turan, Mazjal, Mazjal mpaka Shamkhabaruhum. Na hii utakuwa unasoma kila baada ya swala ya faradhi, yani zile swala za lazima, zile swala tano zile kwa Waislamu wanazijua. Sasa zile baada ya swala ya faradhi unasoma majina hayo kwa idadi mara 45 na dua yake mara tatu. Ipo dua ya Barati kule, japo kwa mtu ambaye haijui anaweza akawa asisome, lakini bado atakuwa yuko sahihi. Sana sana ni kwenye hizi majina yakamilike hii idadi ya 45 kila baada ya kipindi cha swala. Baada ya hapo atamka usiku, ataendelea kusoma tena majina hayo kwa idadi ya mara 45 na dua yake ataisoma kwa idadi ya mara 7 kwa usiku tu, lakini kwa mchana anaisoma mara 3 tu baada ya kumaliza majina yale yote. Sasa hii ndio tofauti ya Barati na Abjad. Abjad na yenyewe ina dua yake lakini kwenye kile kitabu haikuwekwa, lakini katika vitabu vitakavyoendelea itawekwa. Lakini kwa yule ambaye hajui kusoma dua yake anasoma Suratul Fatiha bila kuanza na bismillah, akimaliza kusoma nini Abjad. Haya ni maelezo ambayo nimeyaelekeza hata kwenye kitabu. Sasa wewe ambaye unataka shortcut, yani uanze kuzitumia hizi herufi bila kufanya riadha, ni kweli unaweza ukapata, kwa sababu Mungu ana huruma na Mungu ndo anayejibu hizi elimu. Na hao viumbe unaosikia mahudamu au watumishi hawakutii kwa lolote wewe mfanyaji wa elimu hii, isipokuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa vile utakavyosoma, vyovyote utakavyotia nia, hawa viumbe hawakutii wewe isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu akiamuru wakutii watakutii, akiamuru wasikutii hawakutii, na hauna la kufanya. Sasa Mungu ameweka taratibu kwamba hizi elimu ili zifanye kazi kuna taratibu zake. Ndio maana kila kitu inatakiwa mtu kabla ya kukifanya asome, aelewe jinsi ya kukifanya. Sasa hizi taratibu zimewekwa na watu wazee wetu waliotangulia katika hizi elimu za kitiba, kwamba ni vizuri kabla hujaanza kuzitumia hizi elimu za kirohania au za kiroho, ukae riadha, ujifungie, ujifiche, ujizuie, uache baadhi ya vitu, kwa sababu riadha inakusanya hivyo vitu. Ukae kwanza ndani peke yako, ujifungie sehemu peke yako, hata kama sio ndani au polini sawa, ila kuna vitu utaviacha, kuna vitu utakiwa uvifanye kwa kulazimika. Kufanya hivyo ndio kujiunganisha ili uweze kupata ile nguvu ya kirohania. Hii nguvu hii ni nguvu ambayo binadamu wa kawaida hana, nguvu ambayo wanao viumbe wenye roho tu, mfano malaika na viumbe wengine wenye wana roho ndio wenye wana hizo nguvu.
Lakini wewe kama wewe binadamu, hizi nguvu haujapewa zaidi ya zile nguvu za kimwili tu za kibinadamu. Sasa unapokaa riadha ukatekeleza sharti zake, ukatekeleza taratibu zake zote, vya kuacha ukaacha, vya kufanya ukafanya, vya kujizuia ukajizuia, na ukajifungia pahala pa peke yako kwa muda huo utakaokuwa umekusudia, kama ni siku 7 au 14 au 21 au mwezi mzima. Wale mahudamu wale wa ile elimu unayoitumikia au unayoitafuta wewe nguvu yake, wakishakutambua wakakujua, sasa wanakuwa wako tayari kukutumikia wewe kwa lolote utakalowaamrisha. Mfano mdogo ambao unaweza ukanielewa. Leo hii si tunaona polisi, si tunaona wanajeshi huko kwenye mipaka. Mtu haendi kuwa jeshini au haendi kuwa mwanajeshi tu kwa sababu tu ametamani kuwa mwanajeshi. Ili awe mwanajeshi lazima aende kambini, akafundishwe, apigike, apigwe, kumkomaza kikatili mpaka pale watakapona huyu sasa amefaulu vile vigezo vyetu tunavyovitaka vya jeshi, ndo anasainiwa kuwa mwanajeshi. Au polisi. Polisi hawi tu polisi kwa sababu ametamani kuwa polisi, anakwenda chuo, anasomea, pia anafanya mafunzo ya kutumia silaha na mbinu mbalimbali za kuwateka au kuwachunguza wahalifu. Baadaye akikizi vigezo na kafaulu mitihani yake, ndio anakuja kuwa polisi. Aiza mwalimu unayemuona anafundisha chekechea au la kwanza, la pili, la saba, form 1, form 4, form 6 na chuo, haendi kuwa mwalimu tu pale kwa sababu tu ametamani ualimu, mimi nataka nikimaliza shule nitakuwa mwalimu bana. Ila mpaka amepita chuo cha ualimu, akafundishwa namna ya kumfundisha mwanafunzi, akafundishwa saikolojia mbalimbali za kukabiliana na watu na mazingira, kazi zake anazoweza kufanya. Mwisho wa siku akifaulu mitihani yake ile ya mwisho, akatunikiwa cheti au vyeti, ndipo anakuja kusajiliwa na kuomba kazi awe mwalimu. Sijui mmenielewa? Sasa na hizi elimu zinataka hivyo hivyo. Huwezi kwenda kuitumikia hii elimu ukapata matokeo yale yale ambayo unayataka wewe bila kupitia chuo chake. Kwa riadha ndio chuo cha elimu ya Barati na ndio chuo cha elimu ya Abjad. Ukitamani au ukitaka elimu ya Barati na elimu ya Abjad zikujibu vile unavyotaka, jipitishe kwenye chuo chake ukapate mafundisho, ukapate ukomavu. Baada ya hapo kaitumikie ile elimu. Sikulazimishi wewe mwenye hauna nafasi. Mimi huwa napigiwa simu nyingi, nasema shehe, mimi najua nimeajiriwa, sina nafasi kabisa, sasa tunafanyeje? Au mimi nimepanga chumba kimoja, sijui tunafanyeje sasa, au mimi ni yani hizo dharura zako hazihusiani kabisa na elimu hii. Ni kweli unaniuliza, lakini mimi niko kusimamia haki, kukuelekeza wewe. Mimi sitaki kukudanganya ili wewe usikose. Mimi nakuelekeza uzuri kabisa kwamba ukifanya hivi utapata hivi, usipofanya hupati, au utapata kwa kiasi kidogo kutokana na ile huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wakiuliza ninawezaje kutumia elimu ya Barati kabla sijafanya riadha na ikanijibu, au je itaweza ikanijibu, au ninawezaje kutumia elimu ya Abjadi au naweza kuitumia elimu ya Abjadi kabla sijakaa riadha na ikanijibu, majibu yake ni haya kwamba riadha ndio chuo cha elimu hizi za kirohania. Kuna faida nyingi za mtu kukaa riadha, siwezi kuzitaja zote, lakini moja ya faida ya riadha, mtu unakuwa na kipaji kikubwa au kipawa au nguvu kubwa katika swala zima uliloliomba. Kama wewe ni msanii ukaomba usanii wako uwe mkubwa utakuwa. Kama wewe ni mwalimu ukaomba walimu wako uwe mkubwa utakuwa. Kama wewe ni mwanamitindo ukaomba wanamitindo wako uwe mkubwa utakuwa. Yaani utakuwa mwenye kipaji kikubwa katika jambo uliloliomba. Hii ni faida moja ya riadha, iwe ya Barati au ya Abjad. Kuna wale wanaoomba mali. Ukitoka mule, si kwamba baada tu ya kutoka riadha utaanza kushushiwa mabehewa au mabeseni ya dhahabu na fedha. Hapana, utapewa taratibu za kuifikia hiyo hali unayoitamani. Lakini vile vile utabarikiwa kuwa mtu mwenye huruma, lakini vile vile utakuwa na nguvu za ajabu. Nguvu za ajabu ni kama vile mtu anaweza akaja akakuona wewe unaumwa, akasema leteni maji. Baada ya kuleta maji, akasema Mwenyezi Mungu, kwa nguvu na uwezo ulionipa Nasoma maneno yako haya, iwe sababu ya huyu mgonjwa kupona maradhi yake, haijalishi ni maradhi gani. Hapo akakusomea tu kul huwallahu tatu, akwambia kunywa, unakunywa pale pale umepona. Lakini hiyo hiyo kul huwallahu kuna watu wanaisoma mpaka 200 na hapati chochote. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa na nguvu ya ajabu kumshinda yule ambaye hajakaa wapi riadha. Unaona bwana, mimi nimekutana na watu wengi sasa, mimi hata nikimshika tu mtu kichwani nikamsomea dua pale pale anapona. Alafu nashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini. Ni ile nguvu aliyoitengeneza katika kile chuo cha riadha au tuseme riadha ya Barati au ya Abjad. Kwa hapa nataka nieleweke, kwa wale wote wanaotumia Barati na Abjad wakatamani yale waliyosoma katika vitabu vyangu nilioelekeza, herufi hii inakupa nini, herufi hii inafanya hichi, herufi hii inafanya hichi, au jina hili unapata nini, jina hili ukisoma unapata nini. Wanayatamani yale, wapite kwenye chuo chake. Nimetoa mfano wa polisi, nimetoa mfano wa mwanajeshi, nimetoa mfano wa mwalimu. Pia mifano mingine inaweza ikaendelea kutoa kama madaktari. Hawezi kuwa madaktari kwa matamanio tu. Wengi wanasoma wakiwa pale form 4 wanachagua udaktari, wanakwenda form 5 na 6 wanasoma, wakitoka pale wanakwenda vyuo vya udaktari. Lakini hawadikili tu pap wameshakuwa madaktari. Hapana, hata kama unatamani vipi, watakwambia sasa una elimu ya kumtibu mgonjwa wewe? Ah, sina elimu. Sasa nenda chuo ukafundishwe jinsi ya kukabiliana na huyo mgonjwa. Naona bwana eh? Kwa hizi ni elimu ziko kwenye utaratibu na sio kwenye matamanio. Wengi wetu vijana hususan hichi kizazi cha 2000, cha miaka 2000 kimekuwa kikipenda sana maisha ya shortcut. Yaani analolitaka liwe papa litokee. Hichi kitu katika ulimwengu wa kielimu hakipo wala kijai kuandikwa kwamba ukitaka shortcut fanya fanya fanya. Nimepigiwa simu majuzi kati na mzee mmoja ananiambia, "Shehe, mimi nataka unifanyie dua nipate mahudamu bwana, nipate mahudamu." Nikamwambia mahudamu gani? Akasema hata wa Barati au wa Abjad. Nikasema huo utaratibu haupo. Nikasema kwani una vitabu vyangu? Akasema vitabu vyako ninavyo, vya Barati nayo, Abjad nayo na vile vya maajabu ya Qur'an navyo. Nikasema je, katika hivyo vitabu ulivyokuwa unavisoma kuna kipengele chochote ulichoangalia ukakisoma kwamba yoyote atakayesomewa jina hili au herufi hizi za Abjadi akamfanyia mwenzake atapata mahudamu? Akasema sijaona hicho kipengele. Nikasema basi hiyo elimu haijaruhusu hivyo. Ukitaka mahudamu fuata utaratibu we mwenyewe ukajifanyie. Labda mahudamu wengine unawatamani au unataka kuwapata ni mahudamu labda wale wa kijini, yani mtu uende kwa mtaalamu au mganga kienyeji akutengenezee jini wake anayemjua yeye, au akuitie jini wake kwa nguvu zake anazojua yeye, kisha yule jini akija mfunge naye mikataba au akufungie mkataba wewe kwamba bwana, kama unatamani kuwa na jini huyu, basi wewe utabidi uwe unaua kila mwaka mtu mmoja kutoka kwenye familia yako, alafu akukabidhi yule jini aende akakutumikie. Sasa kama ni hivyo, hizo elimu zipo, ila mimi sizitoagi wala sifanyagi kazi hiyo ya kumuitia mtu jini na kumkabidhi jini likamfanyia biashara yake au mambo. Hicho kitu mimi hakipo kwangu. Ndio maana vitabu vyangu vyote havijaelenga wala havijaeleza vitu hivyo. Kwa hiyo watu nikagundua wanapenda shortcut sana, yani shortcut, yani maisha mafupi mafupi tu, papa pa ametoboa, papa pa amepata. Hapana, utaratibu wa elimu za kitiba haupo hivyo. Elimu za kitiba zina taratibu zake. Ehe. Naoga na washangaa hata wale wanaosema shehe, hivi hii elimu sijui tupe hadithi au tupe sijui nini. Jamani, elimu za kitiba sio kama fikihi, sio kama sheria. Hizi ni elimu ziko tofauti kabisa, ila zinasaidia kwenye jamii. Kwa nini zinafundishwa? Kwa sababu zinaleta msaada katika jamii, watu wanapona, watu wanaondosha matatizo, watu wanafanya hivi. Ndio maana hizi elimu hata ukisoma madrasa, ukaenda madrasa kile chuo cha kujifunza elimu ya Kiislamu, utafundishwa alifu be mpaka ye, utafundishwa alhamdu mpaka juzuu 30 utamaliza, lakini haufundishwi elimu ya tiba jamani, kwa sababu kule sio mahala pake. Ila baadaye unaweza ukaitwa na mwalimu, bwana, nataka nikupe hazina ya kukusaidia wewe kama ulinzi au kama sehemu ya maisha, ndo anakuvuta pembeni akwambia, bwana, kuna elimu hii hapa. Hii elimu bwana, hizi kitabu ulichokisoma ukikitumia kwa utaratibu huu na huu na huu, unaweza ukapata hichi, ukapata hichi, ukaondoa hichi, ukavuta hichi, ukaleta kile, ukaharibu hichi. Aha. Sasa nyuma ya pazia ndo nakufundisha hiyo elimu. Kwa nini haifundishwi direct? Kwa sababu sio makusudi yake kule kwenye mlengo huo.
Kwa hiyo jamani, nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Pia unaweza ukaendelea kuniuliza swali kwa sababu inawezekana nikazungumza hivi lakini usielewe. Ila nilikuwa nazungumzia hivi, yoyote anayetamani kutumia elimu ya Bathatih au elimu ya Abjad impe matokeo anayoyataka au aliyoyasoma kwenye kitabu changu nilichokiandika mimi, kwamba ukitumia jina hili utapata hichi, ukitumia jina lile utapata hichi. Apite chuo chake cha majina hayo au cha elimu hiyo ya herufi. Na chuo chake ni nini? Ni riadha. Sasa riadha ni nini? Mimi nimeshaitolea ufafanuzi hapa hapa kwenye channel hii. Ukisoma tu, ukiandika tu faida ya riadha ya Abjad, itakuja clip. Utasikiliza mwanzo mwisho, itakupa maelekezo yote, masharti, kanuni, nini ufanye, nini usifanye. Ukiandika faida za kukaa riadha ya Bathatih, itakuja clip ya kwangu mimi, sio ya wengine, ya kwangu mimi nimeshaelekeza. Alafu ukiona haitoshi, rudi kwenye vitabu vyako, kasome yale masharti ya kukaa riadha na faida zake kwenye kitabu cha Bathatih namba 2, habari hiyo ipo, au kwenye kitabu cha Abjad mwanzoni kabisa, hata hujaanza kusoma zile herufi kuna utaratibu wa kukaa riadha tumeuelekeza. Kwa hiyo inshallah nitaka nitoe mafafanuzi haya machache kwa wale wanaomiliki vitabu kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingi, wamesoma vitabu wanashindwa kuelewa sasa nianzie wapi? Nasema hivi, anzia hapa nilipokuelekeza. Ukiwa mvumilivu, ukavumilia hayo unayoona wewe ni magumu leo, baada ya muda utakula matunda mpaka utashangaa. Wiki moja iliyopita nilipigiwa simu na binti mmoja yupo kule Katavi, kule Katavi Mpanda huko. Akasema, shehe, mimi nimekaa riadha na mtoto wangu wa miaka 11 katika hili likizo hiyo waliopita wanafunzi. Na yeye anasomaga madrasa. Nikamwambia njoo tukae mdomo. Mwanangu akakaa, ni binti, ni mama, tuseme si ni mama, si ni binti, sababu bado makamu yake hajafikisha hata miaka 40. Kwa hiyo bado yuko kwenye ule wanauke. Akakaa riadha. Ana mambo yake anataka afunguke. Akamuuliza Mwenyezi Mungu. Uzuri kwa kuwa alifuata taratibu na sheria na akazingatia. Japo kibinadamu kuna baadhi ya makosa alifanya. Aliponihadisia nikagundua kuna baadhi ya makosa alifanya, lakini nini alipata? Anakwambia siku ya kwanza nilioneshwa hichi, siku ya pili nikaoneshwa hichi, siku ya tatu nikaoneshwa hichi, siku ya nne nikaoneshwa hichi. Sasa ndio matokeo ya riadha anatakiwa vile. Yaani unapokaa riadha uyaone mambo hata kupitia ndoto. Maana anasema mimi niliomba mahudamu asije, nisionane nao live, mimi naogopa. Ila wakitaka tu kunipa taarifa nipe kupitia ndoto au njia zingine wanazojua wao. Kwa hiyo hawakuja live, ila walikuwa wakimfafanulia kwa kila anachokiomba. Kila siku iliyokuwa inaitwa leo ya zile siku 7 za riadha, walikuwa wanakuja wanamwambia hivi, wanamwambia hivi, wanamwambia hivi, wanampa ruhiati, bwana atakuja mtu atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Sio huyo tu, yupo mzee mmoja sifahamu anakaa wapi, lakini alinipa hadithi yake naye akasema, mimi nina watoto wangu wawili nimewaweka riadha, huyu nikamweka chumba chake na huyu nikamweka chumba chake, wakawa wanafanya riadha kwa sababu wale wana maruhani wa aina tofauti. Sasa huyu aliyekaa kwenye riadha ya Abjadi anasema kutamka yale maneno ya Abjadi Hawazi Hutu Kalman Safas Karashati Thahadha Badhaga kwa idadi ya mara 4444 ilikuwa inamchukua masaa 6. Yaani alikuwa anataka auwe kwa kikao kimoja, lakini ukisoma kwenye kitabu hutakiwi kukaa kwenye kikao kimoja kwa sababu ile inatakiwa itimie ndani ya siku nzima. Sasa yeye akawa inaikandamiza ndani ya kikao kimoja aisome hiyo Abjad Hawazi Hutu Kalman Safas Karashati Thahadha Badhaga 4444, ayatamke hayo maneno. Sasa anasema alikuwa akitamka ule mtoto anafika labda kwenye idadi ya mara 600 kwenda 700 anaanza kulia, maana anaona kichwa kinachemka, hali ni mbaya, anaona anakokwenda ni kurefu kuliko alikotoka, anaona hii haiwezekani. Mtoto anaanza kulia, sio mdogo, wao ni wa miaka 17 18, alikuwa ananiambia watoto wake. Sasa ilipofika anazidiwa, wale mahudamu wa Abjad wakaja wakakaa naye wakamwambia, sasa sikiliza, wewe soma, ukitakapochoka upumzike, sisi tutakushikia, tutamalizia hizo nyuradi zilizobaki. Akawa tena anawaona live, yeye anawaona live wanakuja. Sio hadithi hizi, unaweza ukasema hii hadithi gani inatungwa hapa na Sheikh Bashir? Hapana, ni vitu viko live, watu tu hawataki kufanya Na kufuata utaratibu. Ila waliokaa riadha wameshaangaliaga mambo mengi. Kuna maajabu mengi sana yanaonekana kwenye mambo ya riadha. Ndio maana nasema riadha ndio chuo cha hizi elimu. Sasa wewe unatamani vipi kwenda kufanya kazi ya kuajiriwa hali ya kuwa hujapitia chuo cha hiyo kazi unaokwenda kuifanyia kazi? Kama ni ualimu hujapita chuo cha ualimu, kama ni udaktari hujapitia chuo cha udaktari, kama ni uaskari hujapitia chuo cha uaskari, kama ni jeshi hujapitia kambini jeshini ukafuliwe ukapigwe mikong'onto mpaka unyoke vizuri. Unakwenda vipi kuwa mwanajeshi wewe? Swali na kuachia wewe, majibu utakuwa nayo wewe pia. Tukutane kipindi kingine sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Vitabu hivi vya elimu za tiba bado vinapatikana, ila sio kwa mfumo wa ofa tena. Vitabu hivi vinapatikana kwa mfumo wa bei halisi. Bei halisi zipo hivi: kitabu cha Abjad bei yake halisi ni 20,000. Ukikihitaji nitumie ujumbe WhatsApp uniambie shehe nahitaji kitabu cha Abjad, nitakwambia lipia 20,000, kisha nitakutumia kwa njia ya PDF kupitia WhatsApp au email. Kitabu cha Barati namba 1 bei yake ni shilingi 15,000. Kitabu cha Barati namba 2 bei yake ni 15,000 pia. Kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao bei yake ni shilingi 30,000. Kitabu cha Maajabu ya Qur'ani namba 1 bei yake ni shilingi 12,000 na kitabu cha Maajabu ya Qur'ani namba 2 bei yake ni shilingi 15,000. Ukitoka kwenye elimu za dua unakuja kwenye elimu za mitishamba. Kwenye elimu za mitishamba kuna vitabu vitano. Kitabu cha kwanza ni Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kitabu namba 1 bei yake ni shilingi 7,000, sio 5,000 jamani. Ukiona 5,000 basi ni kwenye ofa, lakini sasa hivi hakuna ofa. Kwa hiyo namba 1 ni 7,000. Kitabu namba 2 cha jina hilo hilo bei yake ni shilingi 10,000. Kitabu namba 3 cha jina hilo hilo cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi bei yake ni 16,000, kitabu namba 3. Na kitabu cha Mwongozo wa Tabibu na chenye kinahusika na mambo hayo hayo ila kwa mwendelezo mkubwa zaidi, bei yake ni shilingi 20,000. Na mwisho kuna kitabu kile cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Hichi nacho ni cha mitishamba. Hichi bei yake ni shilingi 10,000. Alafu mwishoni kuna kitabu hakihusiani na dua wala miti, kinaitwa Furaha ya Ndoa. Hichi kitabu ni mahususi kwa kulenga au kuja kutatua changamoto zinazohusiana na masuala ya ndoa, masuala ya kushughulikia na mambo ya tendo la ndoa na maisha mengine yanayohusiana na mambo hayo kwa ufanisi na kwa ubora na kwa kielimu. Hichi kitabu kinasomwa na mtu yeyote wa jinsia zote, awe wa kike au wa kiume au wa dini yoyote, kinamfaa. Hichi kitabu bei yake ni shilingi 15,000. Mpaka hapo nimekutajia vitabu 12 vilivyokamilika kabisa, ambavyo thamani yake ukitaka kuvipata ni 185,000. Kwa sasa hivyo vitabu havina ofa. Ukihitaji kitabu chochote utalipia kulingana na gharama yake husika. Ukihitaji vitabu vyote kwa sasa hivi utalipia shilingi 150,000. Hivyo sasa ndio utapata kwa ofa kwa sasa hivi. Yaani ofa yake sasa hizi ukivihitaji kwa leo, kesho, kabla tujatangaza ofa zingine zile za punguzo zaidi, maana hizo hazijulikani sasa hizi kama zitatokea lini. Lakini sasa hizi hatuna ofa. Kwa hiyo ukivihitaji vyote kwa ofa unalipia 100,000 na shilingi 50,000, 150,000 ya Tanzania. Baada ya hapo utatumia vitabu vyote badala ya kulipia 185,000. Inshallah, huu ni utaratibu wa kupata vitabu ukivihitaji ukiwa nchi yote, wakati wowote, saa yote, nipigie simu au nitumie ujumbe WhatsApp. Angalizo kwa wale wanaopiga simu sana kwa ajili ya kutaka vitabu au ushauri au maoni. Ukiona umepiga simu mara mbili mpaka mara tatu, usiendelee kupiga simu. Kama unaona umepiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu haijapokelewa, ushauri wangu usiendelee kupiga simu mara nyingi, kwa sababu utaonekana ni msumbufu. Mimi huwa nina nyakati maalum za kupokea simu. Sasa ukiona umepiga simu haijapokelewa, usiseme kwamba simu shehe hajaiona au hajaisikia. Naweza nikawa naisikia na ninaiona, lakini muda huo niko katika vikao ambavyo haviruhusu kushika simu. Siwezi kuzima simu kwa sababu kuna watu wanatuma hela, kuna watu wanataka vitabu, kuna watu wanataka hichi. Kwa mimi naacha simu wazi, nitaiondoa tu sauti. Kwa pale ukiona umepiga simu mara moja, mara ya pili, ya tatu haijapokelewa, nenda WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo unayoipigia, kwa sababu itakuwa ipo WhatsApp. Niandikie ujumbe, salamu alaikum ustazi, mimi ni fulani bin fulani, natokea mkoa fulani au nchi fulani, mimi nina shida hii na hii na hii. Ehe, ikiwa inawezekana tutafahamishana, tutashauriana.
Ikiwa haiwezekani nitakwambia huko huko haiwezekani. Lakini pia unapouliza swali, uliza swali lenye mantiki na lenye mashiko, tutajibu. Ukiuliza swali lenye halina mantiki tunaweza tukalisoma tukaliacha, kwa sababu sio kila swali itajibiwa jamani. Kwa hiyo kule hata kama unahitaji kitabu, ingia tu WhatsApp. Nisalimie, baada ya kunisalimia niambie ninahitaji kitabu fulani. Kama ukijui bei yake wewe niandikie ninahitaji kitabu fulani, nahitaji unifahamishe bei yake ni kiasi gani. Nikishamaliza vikao vyangu vile vya dua au vya mambo mengine, nitaingia WhatsApp, nitakagua message zilizoingia, then nitakujibu. Mimi huwa simpigii mtu simu baada ya kukuta miss call yake, kwa sababu kwa siku moja miss call zinaweza zikafika hata 50. Wale waliopitia changamoto ya kunipigia simu mara nyingi wanajua. Naongea na watu ambao wanafahamu kwamba wanajua wanapata ugumu kiasi gani kunifikia mimi. Lakini kuna wakati unaweza ukapiga simu ukabarikiwa kukutana na mimi, tukaongea vizuri hata saa nzima, ila tu uwe na cha kuniambia, sio unanipigisha story zile za mtaani, bana vipi Simba jana alishinda, Yanga mbona amefaulu, sio hivyo vitu huwa sifanyi. Tunaweza tukazungumza mambo mengi yanahusiana na mambo ya tiba, mambo ya ushuhuda, mambo ya changamoto uliyopitia, ulifanyeje, ikawa vipi, au vipi unatakiwa ufanye ili uondokane na changamoto. Tutapiga story nyingi ukinikuta niko free. Lakini nikiwa ukaona umepiga simu mara nyingi haipokelewi, ujue huo muda Ustaz Bashiri yuko kwenye dua au yupo kwenye vikao vinavyo mlazimisha asipokee simu kwa muda huo. Kwa hiyo usilazimishe kitu ukasema nipige simu mara nyingi akiona aone kama mimi na shida. Hapana, sisi hatuzingatii wingi wa simu yako, tunazingatia ujumbe wako, unasema nini? Mtu mmoja alinipigia simu zaidi ya mara 50, alafu nilipopokea simu akaniambia, "Shehe, nilikuwa nakusalimia tu, nilikuwa nakusikia YouTube, nitaka nikusikie na huku kwamba kule YouTube na huku ndo huko vile vile au ni watu wawili tofauti." Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo hatuwezi kumzingatia kila mtu anayepiga simu mara nyingi tukiamini ndo ana shida. Hapana. Wewe kama una shida, umepiga simu mara mbili mara tatu haijapokelewa, ingia WhatsApp. Usitume ujumbe wa kawaida. Huu ujumbe haujibiwagi jamani. Maana hizo ndio jumbe nyingi kuliko zote. WhatsApp ni rahisi mimi kukujibu kwa njia mbili. Kama swali lako litahusiana na mambo ya maelekezo, ninaweza nikakuelekeza kwa vitu viwili kwa muda mfupi. Ima nikutumie message au ni rekodi voice record ambao haitonigharimu muda wangu mrefu kukuelekeza wewe. Ila ukituma ujumbe wa kawaida ukaniandikia barua, mambo mengi umeelezesha pale, usitegemee mimi nitakuandikia ujumbe wa barua eti kukuelekeza wewe. Hapana jamani. Ndio maana njia nzuri ni kupiga simu au kutuma ujumbe WhatsApp, kwa sababu WhatsApp hata kama nitakuwa nahitaji kukupa maelekezo mengi zaidi ili unielewe, nitakuwekea voice pale rekodi, itakufikia utakapoifungua, utakisikiza vizuri, utaielewa. Kwa hiyo inshallah, huu ni utaratibu wa kunifikia mimi. Kwa wale wanaopata ugumu watumie njia hizo. Kwa wale waliofanikiwa kuongea direct na mimi waendelee kufanya hivyo pia. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.